Wakati Yesu anamwambia Petro, tuma nyavu kule, shika samaki, hiyo ni gospel gani? Si ni ya prosperity? Wakati Yesu anachukua samaki watano, samaki wawili na mikate mitano, alafu inageuka watu 5,000 wanakula, alafu tena kuna vikapu ngapi? 10 na ngapi? Hiyo sio prosperity? Sasa, are you preaching prosperity gospel? I preach. Nani aliwaambia watoto wa shetani kwamba wanastahili kuwa tajiri kwa dunia ambao Mungu alituumbia sisi? Mungu hakuumbia shetani dunia. He said increase, multiply and prosper. You will become a blessing. You will lend and never borrow. Utakopesha, hautakopeshwa. Kwani mimi ndio nimekuja na prosperity gospel? Siko kwa Biblia. Which gospel do you preach? Prosperity gospel. Mutatajirika mpaka msemwe. Mimi sijui dunia inataka nini. Ukiombea watu wakipona wanakuchunguza. Ukiombea watu wakibarikiwa wanasema prosperity. What kind of gospel do you want me to preach? Na kwa nini unataka niwe pastor wa kuhubiri injili ya umasikini? Siwezi. Wanataka tuhubiri injili ya matanga. Wapendwa, dunia sio kwetu, sisi ni wasafiri. Kwani tumekuja kufanya nini hapa kama tunaenda? Wewe unafikiria Mungu ni mjinga akulete dunia hii na anajua yatakana ukae mbinguni? Kama yatakana ukae mbinguni, unafanya nini hapa? Listen, hatukuja kuomboleza hapa duniani. Maandiko yanasema na Mungu akasema tawala, miliki na uongoze hapa, na kila kitu kizuri nimekupatia wewe. Shamba la Edeni ilikuwa na vitu vyote vizuri, vyote, matunda, maji, mito, miti, wanyama, na hakukuwa na kifo. Wewe unataka nihubiri injili ya shamba gani? Mimi najibu mtu, sababu hayo ndio maswali mnaulizwanga huko. Mnaenda huko kwa